Wanasema pokea uponyaji, wamekuangalia tu. Pokea uponyaji, wananyanyuka. Pokea, hakuna. Kwa sababu gani? Hawako tayari. Ili Mungu afanye jambo na wewe, lazima ujiandae kupokea kile ambacho Mungu amekuja nacho. Sema amina, Mungu akubariki. Unajua na kusema amina ni ufahamu. Ukiona mtu anasema amina ameelewa. Ukiona mtu amekaa hivi hajaelewa. Kwa hiyo inabidi mchungaji uendelee kuelewesha. Anasema wana macho lakini wana masikio lakini asikii. Sio kusikia kwa hapa, kusikia rohoni. Una indicator gani? Ukisikia uponyaji ni vitu gani hapo umeshaanza kupona? Lazima uchukue ile tatizo lako. Lazima uchukue ile shauku yako ya ndani. Unaposikia uponyaji, mawazo yako yasikupeleke kwenye magonjwa tu. Mawazo yako yakupeleke zaidi ya uponyaji. Kuna mtu ananielewa? Inawezekana wewe sio mgonjwa kabisa, kwenye mwili wako uko vizuri, lakini wewe ni mgonjwa kiuchumi. Inawezekana wewe sio mgonjwa kiuchumi, uko vizuri, kila kitu unacho, lakini wewe ni mgonjwa, mambo ya kiroho yako mbali na wewe, mambo ya ufalme wa Mungu huna muda nayo. Kwa hiyo hapa tunapofundisha, peleka lile hitaji lako, sema mimi leo ndio napona. Usimwangalie fulani mgonjwa. Inawezekana huyu ni mgonjwa kimwili, lakini kiroho yuko sahihi. Hakuna mgonjwa mbaya kama mgonjwa wa kiroho. Unajua mgonjwa wa kiroho anasema hamna kitu. Mtu anashuhudia anasema wala sasa tu apone. Wewe kawaulize wagonjwa wa Mount Meru, kawaulize wagonjwa Seliani, kawaulize wagonjwa KCMC. Yaani anatamani hata huu ujumbe upeleke pale, aweze kunyanyuka kwenye kitanda. Kuna mtu ananielewa? Yaani ninapofundisha wewe toka zaidi ya magonjwa. Kuna mtu mwingine ndoa yake iko kwenye hatari sana. Kwa hiyo tunaposema uponyaji, uponyaji umebeba vitu vingi kwa wakati huu. Wewe ni akili yako sasa, ni ufahamu wako pambanua. Mimi siko sahihi wapi? Mimi nakwama wapi? Mimi nimechoka wapi? Mimi nimekataliwa wapi? Lazima uwe na kitu kinaitwa ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa rohoni unakupa utendaji wa ndani. Andika hiyo point. Ufahamu wa rohoni unakupa utendaji wa wapi? Wa ndani. Ufahamu wa kimungu. Ufahamu wa kimungu. Ufahamu wa kimungu. Ufahamu wa kimungu. Tufungue Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 3:20. Natamani leo niende na hili somo japo itakuwa endelevu. Leo nitaenda part 1 lakini nitakuja part 2. Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 20.
Neno la Bwana linasema, tazama, nasimama mlangoni,
Neno la Bwana linasema, tazama nasimama mlangoni. Ndio maana nimekuambia Mungu akija kugonga anataka akute uko tayari. Akija kugonga, akija kuingia, anasema tazama, anafanya nini?
nasimama mlangoni
Nasimama mlangoni
nabisha.
nabisha.
Mtu akiisikia sauti yangu
Mtu akiisikia sauti
na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja
na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja
na yeye pamoja nami.
na yeye pamoja naye.
Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami.
Ehe. Ay. Utaketishwa pamoja na nani? Yesu. Lazima anaposema kugonga, maana yake ni kuandaa moyo wako wa uponyaji. Yesu aliongea neno moja zito na aliogopa. Anasema waliponywa wenye haja ya kupona. Mwambie jirani yako, wewe unasindikizaga eh? Kanisani tukienda tunaenda kwa mpango sahihi. Mpango sahihi. Unapeleka hoja zenye nguvu. Mungu yatosha, hospitali yatosha. Kuna mtu nilimwombea hapa, ana mpira wa miaka mingapi? Anasema mchungaji, nimetoa mpira wa kwanza, nimewekewa mpira wa pili, nimewekewa mpira wa tatu, nimewekewa mpira wa nne, nimewekewa mpira wa tano, natembea na mpira. Ili yule mpira uondoke, lazima uwe na shauku ya ndani. Lazima uwe tayari, moyo.
Leo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima moyo wako uazimie. Anasema mtu akiwa tayari, mimi nitakaa naye. Kumbe Mungu hakulazimishi. Soma neno, nirudie, nirudie, nirudie. Mungu hatulazimishi. Ndio maana hata kuombewa hatulazimishi. Moyoni mwako mtu akiwa tayari, yaani anachotaka Mungu huyu mtu apate uponyaji wake, lazima awe tayari. Lazima awe nini? Tayari. Maana yake ulazimishi hapo. Una hiari ya kupona, una hiari ya kutopona. Una hiari ya kuokoka, una hiari ya kutookoka. Kwa sababu ukiokoka wokovu wa kuigiza, baada ya muda utamwacha Yesu. Ngoja niokoke kwa sababu pale wanagawa hela. Ukienda, kuna mtu alinichekesha. Anasema mimi nilienda pale, wala mimi sijaokoka. Ndio hujaokoka wewe? Anasema mimi sijaokoka. Niliahidiwa nitapewa milioni 3. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeenda kufuata milioni ngapi? Unaona watu wamekaa. Unapiga pambio, unaimba, unaona watu wameokoka, kumbe hawajaokoka mzee. Wamefuata nini? Ulichonacho. Mwambie jirani yako usifuate cha Mungu alichonacho. Mfuate kwanza